Mwenyekiti, tumekuona katika mashindano haya ukishuhudia hatua ya robo finali ambayo imekamilishwa siku ya hivi leo. Kwanza neno lako ni lipi kuhusiana na mashindano haya kwa mechi ambazo umezitazama mpaka hivi sasa?
Kwanza namshukuru Mungu kwa mpaka sasa tulipofikia, mashindano yameenda vizuri. Mimi niliingia hapa leo na nimeona robo final zote. Kusema kweli nimefurahishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu zote zilizocheza leo. Ingawaje nimeambiwa huko hizo ambazo wakati wa qualifying pia zilicheza vizuri, lakini hizi nilizoziona kwa macho yangu wamecheza vizuri sana na wananipa neno la kuona kwamba ligi yetu sasa ya wanawake inakuwa, kwa sababu wakati tunaanza ilikuwa kusema kweli hutamani sana kuangalia timu, lakini sasa hivi kila mtu anatamani kuangalia ligi ya wanawake. Kwa hiyo tumepiga hatua, na hii ni kwa sababu tuna ligi. Tungekuwa hatuna ligi, kusema kweli soka letu la wanawake lingezorota. Lakini nimeona vipaji vingi, timu ya Bunda, sijui timu ya Ukerewe, timu zote kwa kweli zimeonyesha mchezo mzuri ambao naona mwalimu wangu Shime atapata shida sana kuchagua wachezaji. Maanake nimemwona kila mchezaji anaona anamfaa. Kwa hiyo nina imani kwamba tutatengeneza timu nzuri ya kwanza ya kwenda World Cup tena. Tutatengeneza timu nzuri ya kuhakikisha kwamba under 20 safari tuna qualify na senior timu itakuwa vizuri.
Sasa tusimame kama mwenyekiti wa bodi ya ligi. Ligi yetu ni moja kati ya ligi ambayo imekuwa katika daraja la juu sana ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Tunaona pia kwa upande wa wanawake na wameanza utaratibu wa hizi ligi ambazo kipindi cha nyuma zilikuwa hazichezwi. Nini ambacho wanapaswa kukizingatia ili kuhakikisha kwamba wanaboresha pia thamani ya ligi yao kama ilivyo ligi ya wanaume?
Kitu cha kuzingatia ni kwamba level hiyo walioifikia waendelee kuisimamia na kujiongeza zaidi. Lakini pia kuna changamoto, na changamoto kusema kweli ni upande wa pesa. Timu nyingi zinashindwa. Kama kuna timu mbili nadhani zimeshindwa kabisa kuja, ni kwa sababu ya uwezo wa kifedha. Na hizi zilizopo pia zinahangaika, lakini at least wameweza kujikusuru. Sasa ni lazima na sisi tuangalie upande wetu jinsi gani tunaweza kuzisaidia hizi timu. Si kitu rahisi, lakini inabidi tuwashawishi wadhamini na wao waone haja ya kuweza kuzisimamia hizi, ndipo ambapo tutazidi kupiga hatua, kwa sababu bila pesa huwezi fanikisha kitu. Hapa TFF imejitahidi kwa kadri tuwezavyo. President wangu anahangaika usiku na mchana, katibu anahangaika kuhakikisha mashindano yanafanyika, na hivi yamefanyika, na nadhani hata nyie wenyewe mmefurahia jinsi matokeo yalivyokuwa.
Sasa tukikuona picha kubwa ni ligi kuu ya Tanzania na ubora uliokuwepo. Kwa uchache japo alipo kwenye hili ambalo tunalizungumza, lakini ni kuhusiana na ligi yetu. Mwenendo wa ligi msimu huu, kama mwenyekiti wa bodi ya ligi umeonaje?
Mwenendo wa ligi ni mzuri na ligi ina ushindani. Na kujibu tu, nisingependa sana kukujibu, mimi si mtendaji, lakini mtendaji angekupa maneno mazuri zaidi. Lakini kusema kweli ligi imetuonyesha kwamba hao wanaosema kwamba ligi yetu ni bora, kweli ni bora, na sisi wenyewe tumeona. Na nina uhakika kwamba kwa mwakani tutakuwa na ligi bora zaidi. Huwezi kwenda mpaka bado mechi zimebaki 4 au 5, hujui nani anashuka daraja. Hii ni kuonyesha kwamba ligi yetu ni imara na ni bora na ina wachezaji wenye vipaji.
Kutoka kwenye ligi ambayo wewe unaisimamia, kuna timu zinawakilisha nchi katika michuano ya kimataifa. Simba Jumamosi wanacheza robo finali, Yanga wanacheza robo finali Jumapili. Hii ni kuonyesha ubora wa ligi. Neno lako kwa hivi vilabu viwili ambavyo vinawakilisha nchi ni lipi?
No, hizi timu mbili zimeshatuonyesha kwamba ni timu imara na zina uwezo wa kupambana. Yeah, mpaka unaona Yanga imetokea ni kinara katika kundi lake, kundi ambalo lilikuwa gumu.
Kwa hiyo uelewe kwamba ligi yetu sisi ni ngumu na tuna uwezo sasa wa kupambana na mtu yoyote, na nina imani kabisa kwamba hizi timu zitaweza kuvuka hiyo stage wanaokwenda kuiendea sasa hivi, kwa sababu tuna timu nzuri sana. Timu zote nzuri, Simba nzuri, Yanga nzuri, zinatuwakilisha vizuri.
Sawa mwenyekiti, karibu Mwanza na tunatumai kwamba tutakuwa wote mpaka kuhakikisha kwamba tunakamilisha mashindano ya ligi daraja la kwanza kwa wanawake.
Asante sana, nipo na nipo zaidi, tutakuwa pamoja.
Asante sana.